Kama mwenyekiti wa CCM mkoa, huyu kijana ni kama kijana wangu kwa hivyo. Lakini kilichonisukuma mpaka nije hapa, huyu bwana mdogo ameshakuja kwangu mara nyingi sana, lakini baadaye nikajua kwamba labda alishaacha. Lakini juzi nilivyoona kwenye hata Azam TV nikaona kumbe anaendelea. Lakini mara nyingi watu wanaojiajiri lazima tuna sisi tuwapush ili waendelee kuwepo kwenye ajira zao, kwa sababu ni tofauti na wale wanaoombaomba na tofauti na wale wanaokwenda wanaangalia mwenzake amepika ugali, yeye anafika saa 6 anakwenda kula. Huyu amejiajiri. Na ukiangalia kauli ya rais wetu ni hapa ni kazi tu, na huyu amejiajiri, anafanya kazi zake. Mimi vijana wakijiajiri kama wako wengine hivyo, tutaendelea kuwatembelea na kuwatia moyo ili waendelee na kazi yao, kuliko vijana kukaa mjini tu na kupiga mdomo, kuchonganisha watu. Wajiajiri. Unapojiajiri unakuwa busy sana na kazi yako. Unajua vijana wengi sasa wanataka utajiri wa haraka haraka. Vijana wengi, hakuna vijana ambao sasa wanasema nifanye hii kazi nianzie chini. Wanataka utajiri wa haraka haraka. Ndio maana kuna vijana wengi hawafanikiwi, na vijana wengi wamesahau ulivyosema, wamesahau hata mambo ya kale. Lakini unao huyu ameamua akitafuta biashara yake inayoingiza kidogo kidogo ili aendelee. Hakuna mtu yeyote ambaye aliinuka tu na kupata hela, lazima awe mtafutaji kwanza. Lakini vijana wengi wanataka utajiri wa haraka haraka, ndio maana vijana wengi hawaendelei. Lakini huyu bwana mdogo unaona ana sungura yake hapa, anafanya buku hapa.
Fanya buku hapa, mfugaji wa asilia.
Sasa ni mfugaji tena, hata mbuzi anazo, ana njiwa, unaona njiwa ziko hapo.
Hata mbuzi pia ninao na njiwa.
Sasa vijana waige mfano wake tu. Wale vijana wanaotaka utajiri wa haraka haraka hawawezi kupata hivyo. Naomba vijana popote walipo wajiajiri wenyewe kama huyu alivyojiajiri, amefuga sungura, mapanya buku anazo, ana mjiwa na mambuzi. Sasa wajiajiri tu, kwa sababu vijana wengi sasa hawataki kazi, wanataka tu pesa haraka haraka. Ipo hiyo. Mungu wa mbinguni anataka kwanza ufanye kazi ndio ule. Sasa kuna Mungu akusema kwamba utafute pesa haraka haraka ndio ule. Fanya kazi. Kufanya kazi ina maana lazima uteseke kufanya kazi ndio utakula.
Shukrani sasa.
Sasa hivi kwa kweli kuhusu vijana nimekuwa nikiumia sana kuhusu vijana wa Tarime. Wengi nimewaambia waje hapa, hata baadhi ya ninapokuwa nafanya kazi na waelekeza hichi kinafanyika hivi, kwa sababu mimi si mchoyo wa idea kwanza. Vijana wengi wa Tarime wanajua kutafuta pesa, lakini mimi sipendi kutafuta pesa, napenda kutafuta vyanzo vya pesa, yaani vyanzo vya kuingiza pesa, sio kutafuta pesa. Ukikimbilia kutafuta pesa utajua tu kuipata pesa, lakini kile kinachokufanya uipate pesa hukijui. Kwa hivyo vijana wa Tarime wameendea kwenye ulevi, starehe, lakini hawaangalii mazingira wanayotoka. Je, wana happen nini katika maisha yao ya baadaye? Kwa hiyo mimi napenda sana kuangalia nini baadaye nachokihitaji.
Mimi kama mzee ambaye naelewa maana ya mchezo na ubunifu wa vijana hawa, ni vizuri vijana wengine waje waige na tuwape nguvu ili waweze kuibua ule utamaduni wa zamani, hata kuwa na vyoo na vifaa fulani fulani vya utamaduni na namna gani wanaweza kaa wanavisuka na via kwenye sehemu mbalimbali kwenye mji wetu wa Tarime.
Anzaje?
Alianza kidogo kidogo, huo mti alitaka kuukata, nikamwambia huo mti uache hivyo hivyo usiukate. Alipoacha kuukata kwa sababu alikuwa anataka tuukate tuchomee tanuru, nilimkataza. Akauacha. Alipouacha basi akaona alete miti aanze kujenga, na akajenga akafanikiwa kujenga.
Okay.